Tunawezaje tukasema hivi watu wa Mkwese? Inawezekanaje? Kwa tumekutana hapa kwa sababu ndugu yetu, mtoto wetu, mdogo wetu, mkubwa wetu, baba yetu, mjomba yetu, mtu wa kwetu ameuawa na watu waliokusudia kumuua. Ndio maana walitoka huko walikotoka na risasi za moto, wakamfuata nyumbani kwake, wakampiga risasi akafa na wakamwacha hapo. Alipewa msaada. Ndicho kilichotuleta hapa. Kwa hiyo naomba ni tuwe wawazi, tusizungumze maneno ya bure. Tuwe wazi. Hakuna habari ya Bwana alitoa na Bwana ametoa hapa. Hakuna habari hiyo. Kuna habari ya mauaji. Katika amri 10 za Mungu hakuna inayokataza mauaji. Hakuna inayosema usiue. Mungu amekataza mauaji. Kwa kama Mungu amekataza mauaji, tusiseme Mungu anahusika na hili. Mungu hajamtwaa George. Ametwaliwa na hao waliokuja kuvamia hapa na wanafahamika. Mimi nimeambiwa diwani, nimeambiwa kuna mtu anaitwa Stima. Stima. Bwana DC, kama hujapata hizi taarifa, mimi nimezipata. Stima, diwani na wenzao, na hao waliotoka Manyoni na silaha kuja kuua alafu wakarudi Manyoni. Alirusha risasi mmoja, wauaji ni wote hao. Walikuwa na lengo moja. Kwenye sheria inaitwa kanuni ya lengo moja, common intention. Walikuwa na lengo moja, kuja kuua, na wameua. Tusizungumze habari ya Bwana alitwaa. Ni hawa waliokuja, hawa na CCM hao na mapolisi, angalau kwa maneno ya Bwana RPC, angalau hakuna ubishi kwamba ameuawa na serikali. Kuna huo ubishi? Askari magereza wanaajiriwa na nani? Au polisi? Hiyo gari waliokuja nayo ni gari ya nani? Wanapewa bunduki na nani? Na risasi wanatoa nani? Ameuawa na nani? Kama tukienda mahakamani kudai fidia, sio kwenye mahakama ya jinai. Ya jinai ni hao niliosema wote hao. Lakini tukienda kwenye mahakama kudai fidia, tutaenda kuwashtaki wote hao pamoja na serikali, kwa sababu aliyepiga risasi ni askari akitumia bunduki ya serikali na risasi ya serikali, amepelekwa na gari ya serikali, analipwa mshahara na serikali. Kwa tusioneane aibu kusema yanayohitaji kusemwa. Tusipoyasema haya, milima itasema. Nyie watu wa Manyoni, George ni mtu wa kwanza, ni mwanachama wa kwanza wa Chadema kuuawa kwenye Manyoni hii.
Sijamuona babake Alex hapa. Bwana DC, unamwangalia huyo mzee? Unamuona huyo mzee? Mtoto wake anaitwa Alex. Aliuawa mwaka 2019, kipindi kama hiki kama sikosei, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mitaa, mgombea Majengo, sio? Akakamatwa, akaenda akachomwa chomwa visu, akafa. Tukaambiwa polisi watapeleleza, uchunguzi utafanyika, tuachie vyombo vya dola vifanye kazi yake. Miaka mingapi imepita sasa? Mitano. Miaka